Kichwa cha somo: jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu. Jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu. Jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu. Wakati nikiendelea na somo lile, Mungu akainua somo hili ndani yangu, kwa sikuweza tena kuendelea ile somo la uvumilivu. Sasa Mungu amenirudisha kwenye somo hili. Jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu. Jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 5 2021, 23. Nimeanza kurudisha miaka nyuma. Tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023. Jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu. Kile kitabu cha Mwanzo. Leo nitatembea kwa jinsi ya mfano, nitatembea kwa jinsi ya mifano na matukio, ndivyo nitavyofundisha somo letu la leo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 ule mstari wa 27 hadi 32. Alafu pia tutasoma ile Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza na mstari wa 5. Tumepata wote? Biblia inasema hivi. Hii ni habari ya Tera na baba zake. Biblia inasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Hii Mwanzo sura ya 11 mstari wa 27 hadi 32. Tutapitiliza hadi Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Abrahamu. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru ya Wakaldayo, ndiko alikokuwa ametoka. Haleluya. Mstari wa 29 unasema, Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mke wa Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Mika binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Mika na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na watoto. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Ibrahimu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo, wakaenda nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Nilitaka uone kwenye kitabu hicho cha Mwanzo, familia hii ambayo ilikuwa inakaa nchi ya Uru wa Kaldayo, ambayo baada ya kukaa kwenye Uru wa Kaldayo, Biblia inaniambia kwamba walipokuwa wakikaa kule Uru wa Kaldayo kulikuwa ni mazingira magumu sana, na walikuwa wanakufa kabla. Kwa miaka hiyo mtu kufa chini ya miaka 200 ilikuwa inaonekana ni tatizo. Kwa wakafa mapema. Biblia inasema akafa mmoja, wakatoka wakafunga safari tena, akakusanya na familia yote, akasema tunaenda Uru wa Kaldayo. Sasa nataka uone huko Uru wa Kaldayo wanatoka wanaenda nchi ya Kanaani, na Biblia inasema walifunga safari, walipofika Harani ng'ambo ya Yordani wakakwamia pale mpaka baba yao huyu akafa pale na wakawa pale. Haleluya, haleluya. Walipata wapi wazo la kuchomoka Uru wa Kaldayo na kwenda nchi ya Kanaani? Twende pamoja na mimi, twende kile kitabu cha, tuangalie maisha yao yalikuwaje huko kwenye nchi.
Kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo. Twende kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari kwanza wa kwanza, si nisome hadi wa tano tu. Twende. Yoshua sura ya 24 ule mstari kuanzia wa kwanza na wa tano. Tuko pamoja eh? Biblia inasema Yoshua akakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na makida wao, nao akawahudhuria mbele za Mungu. Mstari wa pili. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Sikiza vizuri hapa. Baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Naori, wakaitumikia miungu mingine. Tera na Naori walikimbia Uru wa Kaldayo baada ya kutumikia miungu, haikuacha salama. Haleluya. Kwa utasa wa Sara na vifo vya mapema vya kina Naori vilitokana na madhabahu za kipepo zilizokuwa Uhuru wa Kaldayo. Wazo la kuchomoka Uhuru wa Kaldayo lilikuwa ni wazo kwa sababu ya utumwa, kwa sababu ya mazingira magumu ya vifo vya mapema. Wale wa nyuma kidogo wanaweza wakaelewa. Leo ningekuwa na wazee labda ndo angenielewa. Vijana kufa ni laana. Sio ndivyo eh? Maisikia? Eti. Hujaisikia? Vijana akifa kuanzia miaka 50 kushuka chini, miaka ya nyuma ilikuwa ni laana, na walikuwa wanahama. Na ndio kisa cha watu wengine walikuwa wanatengana, wanatoroka kwenye familia. Akiwa amekufa mmoja kijana, amekufa mwingine, anachomoka kimbia, anaenda mkoa mwingine au wilaya nyingine na mke, kwa sababu alikuwa anaolewa, wanaozeshwa na baba zao, walikuwa wanatoroka, anaanzisha ukoo mwingine. Haleluya! Ndio kisa. Kisa kilikuwa ugomvi wa miungu, kila mtu anataka apate kiti cha enzi agawiwe ile mikoa. Lakini jambo la pili ni vifo vya mapema. Sasa kama hujui historia, nenda kafuatilia historia. Biblia inasema walitoroka wakimbia. Baada ya miaka imini ni miaka kama 800 au 700 na kitu, Mungu awatokea wana wa Israeli, watoto waliotoka kwa Ibrahimu, anawaambia kisa cha wao baba zao kutoroka. Na alipofika naambia, msifikiri kwa nini mko hapa. Baba yenu na babu yenu na kizazi chenu walikuwa wanaishi nchi ya Uru wa Kaldayo, na walipokuwa wanaishi kule walikuwa wanatumikia miungu mingine. Kwa lugha nyingine walikuwa ni waganga wa kienyeji, walikuwa wasaidizi wa waganga wa kienyeji. Kutumikia manake walikuwa wanahusika moja kwa moja kwenye madhabahu za kipepo. Haleluya. Na Biblia inasema wakakimbia. Walipokimbia wakakimbia wakakwama nchi ya Harani. Sasa ukifuatilia kwa jinsi hii, watu wengi huwa wanashangaa wamepata msukumo ndani yao na wajui kwa nini wamepata msukumo. Na kuna watu huwa wanatamani kuhama mazingira yao na wajui kwa nini wanataka kuhama mazingira yao. Unafikiri kwa nini unatakiwa jifunze kutembea kwenye wazo la Mungu? Kwa sababu watu wengi wanataka kutembea kwenye mawazo yao, na watu wengi wanataka kutembea kwenye mawazo ya watu. Ukiona matatizo, ukiona watu wamekwama, ukiona mambo hayaendi kwa mtu, unajua kuna wazo ambalo liko kinyume na Mungu limeingia kwa mtu. Haleluya. Wazo, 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 wazo la Mungu. Sema wazo la Mungu. Sema wazo la Mungu. Utaniuliza mtumishi, kwa nini unakazana na wazo la Mungu? Hebu tuangalie. Mungu hakumuumba mtu kwa ajili ya mtu. Mungu alimuumba mtu kwa ajili ya Mungu.
Hakuumba kwa ajili yako. Kwa hiyo ukitafuta uhuru wako haupo. Mungu aliumba kwa ajili yake, hakuumba kwa ajili yako. Ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 na 28. Mungu akasema na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akamwambia zaeni mkaongezeke. Mungu aliwaumba kwa mfano wake. Mungu hakuwaumba kwa mfano wa mwanadamu. Mungu alipokuwa anaumba, msisitizo wake ilikuwa kwa ajili yake, haikuwa kwa ajili yako. Hata ukisoma kitabu cha Ebrania utakuta ile sura ya kwanza, Mungu Yesu aliumba vyote kwa ajili yake. Ukisoma anasema vyote viliumbwa kwa ajili yake. Kwa nini Mungu aliumba kwa ajili yake? Hakuumba kwa ajili yako. Na ndio maana alipokuwa anakuumba hakutaka ushauri wako. Na ndio maana unaweza ukajiona ni mbaya, lakini haimaanishi Mungu alikuumba mbaya. Ni wewe unayesema. Mungu alipomuumba akasema, aliona kabisa mwanadamu anapendeza kwake. Alimuumba kwa matakwa yake, alimuumba ili afurahie yeye, alimuumba kwa ajili yake, hakumuumba kwa ajili yake. Na ndio maana unapokuwa unaumbwa au unapokuwa unazaa mtoto, hauzai kwa ajili yako, unazaa kwa ajili ya Mungu. Unatimiza sheria ya Mungu. Unapoolewa sio kwa ajili yako, unaolewa kwa ajili ya Mungu, unatimiza sheria ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana haya mambo yote ni lazima ujue. Ninaposema wazo la Mungu, wazo la Mungu, kwa nini wazo la Mungu? Okay, wewe hauku, na maana Mungu hakuhitaji ushauri wako kwa wewe. Na ndio maana wewe upo kwa sababu anataka uwe hivi. Sio kwa sababu mama anataka, sio kwa sababu baba anataka. Na ndio maana hujazaliwa Ulaya, umezaliwa Afrika kwa matakwa ya Mungu. Angeweza kufanya uzaliwe ng'ombe, uzaliwe nyama yoyote yule, lakini kwa matakwa yake amekuzaa wewe uwe mwanadamu. Ni lazima ufahamu. Kwa hiyo kupitia wewe kukuleta duniani, kuna vitu anavyovitaka kwako ambavyo amekusudia kwako. Na ndio maana unapofika kwenye masuala ya kuishi au kufa, sio ya kwako, ni ya Mungu. Yaani hata mtu angekukasirikia, angetamani ufe, kama Mungu hajataka, hajataka. Unajua kuna wakati mwingine unalalamika, yaani kuna watu wabaya kwenye jamii, unatamani angekufa kesho, ndio hafi. Hafi. Unajua kwa nini? Matakwa ya Mungu ni yapi? Wazo la Mungu kwa ajili yako ni nini? Kama lipo wazo, utaishi kwa sababu ya wazo hilo. Ukigombana na wazo, Mungu atakutoa. Jaribu namna hii, kila hajanielewa. Fikiria, umefika mahali ukaamua kuanzisha mradi, mradi wa ufugaji. Sema sasa nataka nikatafute mbuzi za maziwa. Sasa kuna mbuzi za maziwa, Sitafahamu? Afu nashangaa mbuzi umefika, haleti maziwa, haleti chochote. Msimu wa kwanza, msimu wa pili, hajatimiza wazo lako. Unaanza kuona hasara ya kibanda ulichomtengenezea. Kwani watu hujawahi ona anabomoa kibanda cha kuku alichojenga kwa ajili ya kuku? Haleluya. Ni rahisi kuchukua hata kama ni store, hata kama ni chumba cha watoto, ukawahamisha, ukawapeleka pengine, ukaweka ufugaji humo ndani. Lakini wasipoleta faida, hao kuku wanaweza akachinjwa wote, na wazo linabadilisha kabisa, na mahali pale patachukiwa kwa sababu ya kuku ambao wameharibu. Mungu wazo alipokuwa na kuumba, alikuumba kwa kusudi lake. Kwa hiyo kuna jambo, Kuna kusudi ambalo nataka ufanye. Ile tu kukusema alikupenda. Sikiliza, hawezi kukupenda tu bila kusudi, eh? Ukiona mtu anasema ninakupenda, lazima umuulize kwa ajili ya nini. Lazima muoji. Akisema wewe ni rafiki yangu, muoji kwa ajili ya nini? Akisema, kivipi si nakupenda? Lengo lako ni lipi? Hata kama mko jinsia moja, lazima umuulize lengo lako ni lipi. Maana kuna mtu anaweza akakupenda ili akutumie, eh? Kuna mwingine anaweza akakupenda kwa sababu unafaa kuwa mtumwa wake. Amekupenda. Amekupenda mpendwa wangu. Huyu ndio rafiki yangu kwa sababu ameona wewe ni mtumwa. Hauna hapana mdomoni mwako. Ni ndio. Kaa chini ndio. Inuka ndio. Fanya kile ndio. Nenda pale ndio. Unafanya hata sio stahili kufanya ndio. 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 Amekupenda ni kweli kwa sababu wewe ni mtumwa. Lazima ujiulize. Usikubali tu. Ndani ya upendo kuna kusudi ndani. Haleluya. Lipo wazo. Lipo wazo. Lazima ujifunze kabla hujarudi kwenye wazo la Mungu, lazima ujifunze akisema amekupenda, amekupenda kwa ajili ya nini? Kuna mwingine anaweza akasema amekupenda kwa sababu ameona wewe kuna wakati atakuhitaji, utakuwa ni daraja lake baadaye. Kwa hiyo wakati huo amekupenda. Kuna mwaka mmoja nilipata ndugu yangu kaja akanichukua katika ndugu zangu, kana huyu ndiye anafaa kijana kwa ajili ya kazi. Nikabebwa nikaenda mkoa mwingine, na kwa namna alivyo niliona amenipenda sana. Sasa sikuwahi uliza kwa nini upendo huu. Nikafika nikafanya kazi. Nilipoendelea kufanya kazi, aliamua kuondoa wafanyakazi kwenye miradi yake yote, akaniweka kama msimamizi mkuu. Nilifanya kazi sawa, hata wale wengine wanaanza kuwalipa mshahara na nini. Sawa, mimi sikuwa na shida mshahara, sisi ndugu tena. Baada ya muda nikakuta ghafla amesafiri. Amesafiri. Namshukuru Mungu, nilikuwa sielewi niite nini, lakini alikuwa ananipa taarifa kwa namna ya ajabu sana. Yaani nilikuwa nikiona jambo lazima litokee kama lilivyo. Nikisema jambo lazima litimie. Asha. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, biashara zikashamiri kweli kweli. Mambo yakawa mazuri kweli kweli. Akafurahia kweli, kila siku inabidi kupeleka hela benki. Zilikuwa zinaenda kwa wiki, zikaanza kwenda kwa kila siku. Si baraka zimeingia. Mwaka wa pili akaondoka, akarudi. Sasa kumbe ameshauriana na wenzake kwamba huyu aliomo huyu, mbona mambo yanaenda vizuri? Sasa tutafute mganga tumtoe kafara huyu huyu ili mambo yaende vizuri zaidi. Mimi sijui. Safari ya kwanza niliwaambiaga miaka nyuma nilikuwa nacheza kaleti, nikaanza kucheza na hayo masuala ya ngumi. Mnakumbuka? Nimewahi waambia wengine. Yalianzia hapo. Ghafla wakainuka, nilivamiwa, nilianza kuvamiwa. Sasa alivyoona atumie njia gani, alianza na njia ya kuvamia. Walikuja watu, kundi la watu kutaka kuniua. Alafu nilisikia sauti ikisema ondoka. Niliondoka. Ile naingia, kumbe ndo amebaki kila silaha, grupu la watu wengi. Hawakuweza, nikajifungia ndani. Safari nyingine wakataka kunivizia nikiwa nimejilaza mahali mchana. Ghafla nashtuka, kumbe watu wamejipanga. Wamejipanga na dispisi ndefu, ila kichoma mara mbili uinuki. Nikashtuka kabla hawajafanya. Nilikuwa nataka kuchomoa, sio nafanya nini. Nikashtuka. Safari nyingine nikagundua, nikawa macho kweli kweli. Yo, nikaja kupata taarifa. Sasa hii ya kwake alienda pale anitoe kafara, ameenda huko amemchinja mbuzi, kumbe kwa niaba yangu mimi sijui, ila nilikuwa na wasiwasi naye. Siku moja alikuja. Sasa wakati anafanya hayo, ndipo mambo yakaanza kuharibika, biashara zikaanza kuharibika. Kumbuka baraka ya Mungu, akiwepo mtu wa Mungu ndani ya nyumba yako, Baraka za Mungu zinaanza kushuka. Kwa ghafla alikuja asubuhi yeye mwenyewe akaniuliza, wewe ni mchawi kiasi gani? Kwa hiyo alipofunga safari anarudi amechinja mbuzi, amefanya, anafikiri nimeshakufa. Anakuja asubuhi agonge ili atoe huyo marehemu ndani, anashangaa ninainuka mzima kabisa. Ikabidi nilianza kujilinda na mazoezi, kufanya mazoezi kwa bidii sana kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu nilianza kuwindwa sana. Alikuja kuniuliza, bado hujafa, kwamba wewe ni mchawi sana. Unajua nilichomwitikia? Nimesema ndio. Mwambie ndio. Alitoka toka pale, ilikuwa sawa sawa na kaskazini na kusini. Alianza kuniogopa, alianza kukimbia, alitelekeza miezi kazi zake. Mpaka ilipofika mahali akasema, hali ilikuwa mbaya, ikabidi tutoke kule. Akaniambia hapana, twende Mbeya. Kaja kutelekeza Mbeya. Sema bora huko endelee na maisha yako. Unajua ninachotaka kukusemesha? Mtu akisema nakupenda, jiulize mara mbili. Wapo wazazi anaweza akakwambia nakupenda sana, lakini ana mikoba na anajua atakufa. Anaamua kukurithisha uchawi, anasema nakupenda ili kubebeshee uchawi na mizimu yake. Jiulize anaposema nakupenda. Jiulize. Anajua tumefanana, si nini, nakupenda sana. Muulize kwa ajili ya nini mzazi? Hakuna upendo wa bure. Ndani ya upendo kuna wazo. Umesikia nilichosema? Huyu wa kwangu alipoona wazo lake limeshindikana, chuki iliinuka. Kumbe alinipenda kwa sababu ya wazo. Sijui wewe, lakini mimi namshukuru Mungu alianza kunitembelea mapema sana. Alianza mapema sana kunizuia baadhi ya Mungu. Usifanye dhambi ile, usifanye dhambi hii, hii dhambi sipendi, hii sipendi. Sasa sijui wewe mwenzangu. Lakini una neema, si bado hata sasa nasikia Mungu akisema kupitia sisi. Hebu rudi akili yako. Upendo wa Mungu ndani yako ni kwa sababu la wazo la Mungu kwa ajili yako. Upendo wa Mungu kwa ajili yako kwa sababu ya wazo. Kwa sababu ya wazo. Wazo la Mungu ndani yako ndio sababu ya upendo wa Mungu kwako. Haijalishi mazingira ulio nayo, lakini kuna wazo la Mungu. Lipo wazo linalosababisha Mungu akupende. Hilo wazo kama halitaweza kuthibitisha au wewe ukaliharibu hilo wazo la Mungu ndani yako, Mungu atakuchukia. Umesikia nilichosema? Utachukiwa tu na Mungu. Akupenda kwa sababu analo kusudi. Amekupenda kwa sababu lipo kusudi. Lipo kusudi. Lipo kusudi. Upendo, ndani ya upendo kuna wazo. Kuna kusudi ndani. Kwa ukiona umependwa sana, lazima ujiulize maswali mawili matatu. Kwa faida yako tu. Na leo tutapata baadaye nafasi ya kuomba na kupitia baadhi ya mambo mengine, lakini nitaka kukugusia hivi vitu vichache uanze kuviona. Nataka uanze wazo la Mungu. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati mabaya yakiinuka, nataka nikuonyeshe wazo la Mungu. Nataka nikuonyeshe wazo la Mungu. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 5 hatukusoma. Nataka usome hapo. Joyce mdogo, maana wako wawili. Wewe. Tumesoma hapo. Maana wako wawili wawili humu ndani. Jina moja. Ndio.
Ndio. Mstari wangapi uishie? Ngoja nisome kwa tatu. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu waliwapata, anasema watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Sasa nisikilize. Familia ilipopata matatizo inafunga safari kwenda Kanaani, ikakwamia Harani. Tuko pamoja? Ibrahimu anamtwaa, Mungu anamtwaa Ibrahimu, anamchagua Ibrahimu katika familia nzima, alafu Mungu amemshika Ibrahimu, anamwambia nenda kwenye nchi itakayokuonyesha, anamuongoza nchi ya Kanaani. Kumbuka wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Watu wengi wanatafuta wazo lao kwenye wazo la Mungu. Watu wengi wanatafuta wazo lao kwenye wazo la Mungu. Na hii ndio changamoto ambayo Wakristo wengi wanakwama. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta wazo lao kwenye wazo la Mungu. Wazo lao kwenye wazo la Mungu, au kusudi lao kwenye kusudi la Mungu. Wanataka kupata mipango yao ndani ya mipango ya Mungu. Ukitaka utafute wazo lako ndani ya wazo la Mungu, huwezi kulipata. Na daima utaanza kugombana na Mungu. Utanielewa tu, mwingine anasema mbona sikuelewi sana mtumishi. Hivi unajua siku zote unagombana na mipango ya Mungu na uielewi mipango ya Mungu kwa sababu unatafuta mipango yako daima. Umesikia nilichosema? Unatafuta mipango. Hata kama angekuja Mungu malaika au ndoto aje Mungu akwambia kwa njia ya ndoto, siku zote unatafuta hivi mimi nanufaikaje? Hivi itakuwaje kwangu? Yaani unatafuta mipango yako ndani ya mipango ya Mungu. Okay, Mungu amesema hili, sasa mimi nitakaje kaje? Yaani unatafuta mipango yako. Kwa unaanza kuipanga mipango yako ndani ya mipango ya Mungu. Watu wengi wanaweza wakaenda kanisani, lakini anaenda kanisani sio kwa sababu ya malengo ya Mungu, anaenda kanisani kwa sababu ya malengo yake. Mtu anaokoka kwa sababu ya malengo yake, sio ya Mungu. Na ndio maana tunaweza tukawa wengi. Mtu anaweza akaja kwa namna anavyojisikia kwa sababu ana malengo yake, anaenda kwa sababu ya malengo yake, anaenda kwa sababu ya wazo lake, sio kwa sababu ya wazo la Mungu. Watu wanashindwa kumtii Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu anaenda kanisani kwa sababu ya wazo lake, sio la Mungu. Lingekuwa anaenda kwa sababu ya wazo la Mungu, ingekuwa tofauti sana, kwa sababu angaanza kumtafuta Mungu badala ya kujitafuta yeye. Ukienda kanisani unataka watu wamekuonaje, wamejisikiaje, wamekusifia, wamekuponda, wamekupamba, wamekusema. Hata kama ni mtumishi na mazingira yote, ukitazama ukifika namna hii unajiuliza hawa watu wananitazamaje mimi? Sikiliza. Watu wengi wangekuwa wanaenda kwa sababu ya wazo la Mungu, wasingekuwa wanajali mionekano yao au huka zao. Hivi najua kama unaenda kwa sababu ya matakwa yako, manake ndani yako utakuwa na mipango ya kwako, eh? Mipango yako ndio inasema ibada hii niende, ibada hii nisiende. Sio mipango ya Mungu wala wazo la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni wahi au nichelewe? Hiki cha muhimu, hiki si cha muhimu.
Hata sadaka za kutoa unakuta tunachagua kwa sababu ya wazo letu kwamba mimi nataka ninufaike, kwa hiyo nikitoa zaidi nitakuwa nimeingia hasara, kwa hiyo natakiwa nitoe hivi. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukuta mtu ameingia kwenye ibada anajifanya haelewi kabisa, kumbe anaelewa, ila mawazo yake hayafanani na mawazo yaliyopo. Afika kwenye ibada anatafuta wazo lake, mimi nanufaikije ibada hivi kweli nitapata kitu? Yaani kwa wazo lake, sio kwa sababu ya Mungu. Na ndio maana ukuta anafika, tunafika mahali tunajitafakari sisi, hatumtafakari Mungu. Haleluya. Wazo linapoingia linakupeleka kwenye maamuzi fulani, na ndio maana maamuzi tunayoamua mara nyingi yanakuwa sio sahihi kwa sababu ya wazo letu. Unashangaa umuone Mungu, ukijaribu kumtafuta unashangaa umuone Mungu. Unaenda kwenye ibada unashangaa ghafla ni kama uko peke yako, ni kama Mungu amesafiri. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna wazo la kwako, sio la Mungu. Hebu ngoja nijaribu namna hii. Wazo la familia lilipokuwa linainuka, hawakujua kwamba ndani yake kuna wazo la Mungu. Walipopanga kwa sababu ya mabaya, walichomoka wakaenda. Wakaenda wanapanga kwenda kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, nchi nyingine, wakimbie mbali na miungu. Ni kawaida watu kukimbia kwao, ni kawaida watu kukimbia kwa sababu ya uchawi wa kwao, ni kawaida. Ni kawaida. Hata siku hizi unakuta wengine anakimbilia Dar es Salaam, siku hizi wengi wanapenda kukimbilia Dar es Salaam, wengine anakimbilia Arusha. Si Mbeya, siona kama kukimbilia Mbeya, ila wengi naona wanakimbilia kule. Ukimuuliza nini, anasema nyumbani ni wachawi sana. Wengi naona wanakimbilia. Sasa anakimbilia kule, alafu anataka maombi. Tunapoomba kule, tena anatakiwa arudi tena huku twende tukaombe kwao. Wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Mungu anapokuja kwa Abraham, anakuja kwenye wazo lile lile, nataka nikutoe nikakubariki nchi fulani ya Kanaani. Kule ndani kulikuwa ni sahihi kumbe kwenda nchi ya Kanaani, lakini sio wote walipewa nafasi. Ndani ya wazo la Mungu lilimchagua Abrahamu pekee yake, sio kila mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anaweza asielewe. Kwa nini? Kwa sababu naposema wazo la Mungu, wengine anafikiri linaweza likaja kama wazo la Mungu peke yake. Wazo la Mungu linaweza likazaliwa kwenye mabaya. Inaweza yakainuka matatizo makubwa kwako, magumu kwako, yakainuka matatizo kabisa ambayo kabisa hujawahi yapata, zikainuka changamoto ambazo hujawahi zitegemea. Lengo Mungu anataka wazo lake lizaliwe hapa. Unajua kuna watu ambao wamefika mahali wamesema basi, amesema mimi nitakufa na maisha haya. Yaani Mungu alikuumba kwa ajili yake, analokusudi kwa ajili yake. Wengine amekusudia utumishi, wengine amekusudia mambo mbalimbali. Baadaye nitagusia kama Mungu atanipa nafasi. Lakini lile wazo la Mungu limekufa kwa sababu mawazo ya watu yamezingira maisha yako na mawazo yako. Mimi ndio maisha yangu ndio haya. Wengine anasema hivi, yani mimi baba yangu hakuwa tajiri, mama hakuwa tajiri, bibi hakuwa tajiri, babu hakuwa tajiri. Sasa kuna haja gani mimi kuwa tajiri? Fikiria, Mungu ameweka ndani, amekusudia lengo la kwako kukuleta duniani ili uwe tajiri, uwaokoe watu kupitia utajiri ambao ataachilia kwako. Haleluya. Haleluya. Lakini mazingira yanakataa. Mazingira yanasemaje? Mazingira yanasema mimi ni maskini na sisi ni maskini kuliko maskini wote. Una uhakika utaupenda umaskini kuliko utajiri. Unapoupenda umaskini kuliko utajiri, wazo la Mungu ndani yako haliwezi kuzaliwa, linakufa. Na kuna watu wanadhurika kwa sababu ya wazo lako la umasikini. Haijalishi umelirithi kutoka kwa ndugu zako, kutoka kwa wajomba au kwenye mtaa ulio nao. Lile wazo linapokaa kule ndani, kusudi la Mungu linakufa kwenye maisha yako. Haleluya. Uwepo wa maisha yako unakuwa bure. Mwingine hajanielewa. Nimesema leo nitaenda kimifano. Si nakumbuka? Nisema nitaenda nini? Kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi sura ya 6. Tuangalie Gideon. Mstari kwanza wa 11. Waamuzi 6 ule mstari kwanza wa 11. Malaika wa Bwana akaenda katika nchi ya Mwamori uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamwambia, akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Angalia mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, angalia vizuri hapo, angalia mstari wa 15. Akamwambia, huyu ni Gideon anamwambia malaika wa Bwana, akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaelewa, ukitaka kuwa mtawala lazima uwe na pesa, eh? Mungu anasema niko tayari kukubariki, lakini Gideoni anakataa. Unajua kwa nini anakataa? Anakataa kwa sababu ya aina ya familia aliyo nayo na aina ya yeye ni mzaliwa wangapi na yukoje kwenye familia. Wanakulaje? Eh? Ana ungo mmoja wa ngano tu wa kupepeta, nao anajificha chini. Afu Mungu anasema wewe ni shujaa. Maana anamwambia wewe una mamlaka, nimekuandaa. Ghafla alikataa. Alikataa. Nisikilize. Kuna watu wanapata matatizo ya kifedha. Nisikize vizuri sana. Kama Mungu anataka wazo la utajiri liinuke ndani yako, lazima ruhusu matatizo ya kifedha ambayo yataaliza morali ndani na hali ndani ya kwanza kufikiria utajiri. Haijalishi utateseka miaka mingapi, lakini Mungu atahitaji hili ili kukusaidia, maana wazo lake limekufa ndani kwa sababu ya wazo la umasikini ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wazo. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukajiona wewe ni mnyonge katika watu wote, alafu ukajifikiri ni kitu cha kawaida. Ukiona namna hiyo ujue kuna kitu Mungu ameweka na adui, na wazo hili limetokana na wewe mwenyewe au watu ulionao. Wazo. Wazo. Sasa huyu anajifikiria ni maskini, wakati Mungu anatazama kuwa huyu ni mfalme ambaye ataokoa Waisraeli na hayo mataifa yote na hizo ajenda zote na hiyo vita yote. Anasema Mungu anasema huyu ndiye atakaye, na huyu ni tajiri sana katika wengine. Anapojitazama yeye anajitazama tofauti. Mungu anasema nafungua milango ya baraka. Anasema hapana, uwezi, connection sina, sisi ni masikini na mimi nimeshatosheka na umasikini wangu. Lakini haleluya, umaskini wa Gideon ilikuwa ni kifo kwa taifa la Israeli, kwa sababu hawezi kuwa mtawala kama hana kitu. Haleluya. Haleluya. Sasa inawezekana na wewe ni miongoni mwao uliolizika na umasikini wako. Kwa umasikini wake ilikuwa ndio ufunguo wa Midiani kushambulia nchi ya Israeli na kuangamiza nchi ya Israeli. Na utajiri wa Gideon ilikuwa ni ukombozi wa Israeli. Utajiri ilikuwa ni ukombozi wa nchi ya Israeli. Sasa inawezekana na familia na imefika mahali unaanza kusema, unajua mimi ningetamani kuikomboa hii familia, si nakomboa, lakini ndani yako kuna wazo Mungu anataka kuachilia, ila mazingira ulio nayo yanakataa. Kwa hiyo Mungu anaweza akaamsha matatizo ndani ya maisha yako. Kila tatizo unaloliona kwenye maisha yako linalo sababu.
Kuna mtu anakuambia babu akusali, bibi akusali, mjomba akusali, hatuna anayesali kwetu. Sasa kuna haja gani kwenda kanisani? Mimi nitaishi maisha haya haya. Lakini ni familia inayoteseka kweli kweli, kama ndugu zangu hao kwenye ushirikina. Wanajaribu kukimbia kule na kule, wanahama na kuhama vijiji, wanagawana na kugawana, wanaenda kila mmoja mashariki, mwingine kaskazini. Tutakuwa tunawasiliana tu kwa simu, lakini hapa kwa kweli hapakaliki hapa nyumbani. Nyumba bora ianguke, lakini mahali hapa sio pa kukaa. Lakini ndani yake anasema hakuna anayesali hata huyu mmoja kwenye familia. Na Mungu amekusudia ndani yako kwamba wewe uokoe familia. Watu wengi ambao Mungu amewakusudia waokoe familia ndio watu ambao huwa wapendi kusali. Sijui kwa nini. Wanasumbua sana. Hata hitaji abembelezwe. Abembelezwe. Ndio hawataki. Wanasumbua mguu ndani mguu nje, wokovu wa bandia, wokovu feki wanaupenda. Ni wajanja na jeuri kwenye mambo ya Mungu. Sasa ukikaa ukitazama afu kama Mungu kamwangalia, unasema sasa huyu hajui kwamba wokovu ukiingia kwake ndio ufunguo wa familia yake kupona, na hii kutokusali kwake ndio kifo cha familia. Kifo cha familia. Unakuta wokovu ukiingia ndio uzima. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, hata ukiangalia zamani hizi, watu wengi sana ambao Mungu anawafuata walikuwa vichwa vya familia. Nikisema vichwa mnanielewa? Walikuwa watu wa muhimu sana kwenye familia. Nenda kaangalie, tazama kwenye ukoo wako, wale ambao wangefaa kutegemewa, wangefaa kusema kwa kweli tumepata mtu, huyu ndio baba, huyu ndio kaka, huyu ndio mdogo ambaye, huyu ndio mtu muhimu sana ambaye angetusaidia. Ni watu ambao shetani amewakamata, amewafunga macho na sikio, amewafunga miguu na mikono. Unakuta ni walevi wa ajabu. Afu nasema huyu angetusaidia sisi, angetubeba ukoo huyu. Lakini nenda kaangalia, yaani huyu angekuwa msaada wewe. Lakini nenda kaangalia, shetani ametaiti. Afu sijui tunafanyaje. Nisikilize, nisikilize. Wakati wazo la Mungu linasubiria kwa ajili ya mtu, kuna wazo la adui linatangulia. Haleluya. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anaamua kuingiza operation kwenye anaachilia matatizo mengi kwenye familia ili watu wazo la Mungu lizaliwe. Kwenye matatizo ndipo akili za watu zinakuja. Hakuna anayependa matatizo. Yakibana sana, ameenda kwa mganga imeshindikana, ameenda hospitali imeshindikana, ameenda kila mahali mambo yamebana kweli kweli. Anafika mahali anasema ngoja nikamsikilize na Mungu naye. Mimi nakwambia sasa, sijui wewe wazo la Mungu linasema nini juu yako. Gideon alikataa, hata wewe inawezekana. Hivi unajua hata tulipo hapa tunaweza tukawa tunasali tunaenda sawa, na ndani ya wazo la Mungu, wazo la Mungu linasemaje? Wazo la Mungu lilikuwa linataka wewe uweze kumtumikia Mungu, lakini ndani yako wewe ni wazo lako likoje? Wewe unapingana na utumishi kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yako. Kama mtu atasema uchague, utachagua kuwa muumini wa kawaida. Kisha chagua, chagua, chagua. Sema hapana, mimi nataka kuwa muumini wa kawaida. Sasa wote wakiwa waumini wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mungu ana uwezo wa kuachilia wazo ndani yako ambalo unaweza ukaliona la kawaida kabisa. Mungu anaweza akaachilia wazo la kawaida kabisa kwenye maisha yako na ukaona ni wazo la kawaida kabisa.
Ile wazo la shangaa ndani yako linatembea, linatembea. Sidhani hao waliwaza siku moja wakufikiria nchi zote, msukumo ndani akainuka wazo moja. Na ndio maana ukashangaa kuna watumishi maelfu, na shangaa kuna wazo linamwandama mtumishi huyu moja tu. Unajaribu kumkasirikia, unashangaa kwa upendo kanaingia, unasema lakini ngoja niendelee kumtafuta, nimfikiri labda Mungu atasema kitu kupitia huyu mtumishi. Unaweza ukapata nafasi kabisa ukakuta mwingine ukaona anafanya na miujiza inawezekana mikubwa kuliko huyo mtumishi wako, lakini unakuta ghafla wazo linasema huyu huyu nataka kusikia kitu kwa huyu. Unasikia ndani yako, ngoja niende tena na leo, ngoja niende tena na leo. Nasema wazo la Mungu linapoingia kwa mtu linakuwa la kawaida sana. Kama hawa walipofika mahali wakasema tunataka kwenda nchi ya Kanaani, walipotoka nchi ya Uru wa Kaldayo, lilikuwa ni wazo la kifamilia, halikuonekana na kama wazo la Mungu, lakini ndani yake lilikuwa ni wazo la Mungu la kumbeba mtu kule ndani. Haleluya! Wazo la Mungu linaweza likaingia kwako. Na ndio maana watu wengi mabaya yanapoinuka wana tafsiri ya mabaya, lakini nikwambie kitu, mabaya yanapoinuka unatakiwa ukae vizuri ufikiri, kwa sababu linawezekana Mungu kuna jambo zuri lipo kwa ajili yako. Watu wengi mabaya yanapotokea yanakuwa makubwa sana. Unajua wanadamu wana kiburi sana. Wakina sitaki kutawaliwa mimi, nataka nijitawale mimi, ni mtu na mimi. Ukibanwa mahali kabanwa vizuri, utakuwa unasema ndio. Ndio. Lakini ule uhuru unasababisha mwanadamu kiburi kiinuke ndani. Na ndio maana Mungu kuna wakati anaachilia haya. Kama wasingekufa wale ndugu na mambo yasingekuwa magumu, wasingepata wazo ndani yao la kwenda Kanaani, na Ibrahimu baba wa imani asingepatikana, na baraka ya dunia nzima ingepotea. Baraka ya dunia nzima ilikuwa ndani ya Ibrahimu. Haleluya. Hebu nisikilize. Mungu anataka mabaya wakati mwingine yatokee ili apitishe wazo. Kwa mabaya yanapotokea, usianze kutafakari mabaya, tafakari wazo la Mungu ndani ya mabaya. Ni kweli mabaya yameinuka namna hii kwamba Mungu hana neno kwa ajili ya, hana jambo. Ni kweli ni mengi yameinuka, ni kweli vita imekuwa kali, ni kweli ama mambo yamekuwa mazito. Ni je, Mungu hana kitu kwa ajili yangu? Kama Mungu huyo alimfuata Ibrahimu walipokuwa kwenye magumu, Mungu huyo alikuja kumfuata huyu Gideon akiwa mahali anasema mimi ndio maskini sana. Mimi, kwa nini anasema maskini? Kwa sababu utajiri ndio ufunguo wake. Kwa nini hawa wanafika mahali wanaona wana kama familia? Kwa sababu Mungu anamtaka mtu mmoja. Umesikia sasa? Nenda kaangalie wazo lako linalopingana na wazo la Mungu kule ndani. Yako mawazo tunayo. Tunayo mawazo. Tunayo mawazo ambayo yanafika mahali yanataka kuua wazo la Mungu. Unajua kuna wakati unakuta kuna kawazo kanakujia kila siku. Unasikia wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Kanakuja kawazo, unaamka wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Manake utakatifu ndio kitu cha kuokoa wewe na watu wengine. Hiyo ndio ufunguo, ndio wazo la Mungu kwako. Unasikia wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Mimi kama ndoto moja niliota zaidi ya miaka 17. Ndoto hii. Ndoto moja miaka zaidi ya 17 niliota. Nikilala nikiamka naota ndoto moja. Nikilala nikiamka naota ndoto moja. Siwezi kusahau, hata leo nikisema nichore ninaweza kuichora. Maana nimeota miaka 17. Zaidi ya miaka 17. Nilikuwa naona niko juu, kuna mlima na bonde kubwa na miti na kijiji kinateketea moto, moto unachoma kijiji. Mimi natoka juu naenda kubeba watu, naenda kutoa, naenda nje. Nawatolea nje, nawasombelea nje ambako na hapa tena nilikuwa nawapeleka mbali. Naweza kutoka hapa sio na Mbozi. Maana nilikuwa napeleka, natoa kwenye moto na nawapeleka. Haiwezi kupotea hiyo picha. Na watoa na moto na wazimikia ukiwa mikononi mwangu. Sasa sielewi Mungu akaona anisemeshe kwa jinsi miaka yote. Nikiota ndoto nyingine kuna jambo linatimia. Lakini hili niliota miaka zaidi ya 17. Na kweli inaonekana ndio kazi niliyopewa.
Napenda kutatua matatizo ya watu. Napenda. Ukiniambia nichague kati ya vitu vingine vyote, nitachagua hili jambo. Mengine yote nitaweka pembeni. Mnasikiaga nawaambiaga wanangu hata wakati mwingine siwezi kumwambia Mungu anilipe kwa sababu nahudumia matatizo ya watu. Siwezi. Na kwangu mimi naona kama ni sehemu ya maisha yangu, sio ni kama sehemu. Siwezi kwenda kwa Mungu niambie Mungu, unajua watu wengi wanapona, wasio wanafanya nini, sijui Mungu nataka unibariki. No, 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 siwezi. Hii ni sehemu ya maisha yangu, ni kitu ninachokipenda. Ni sawa sawa na kuoga. Hivi unaweza ukataka mtu akulipe kwa sababu naoga? Hallelujah. Hallelujah. Unajua ninachokitaka kwako? Anza kuangalia ni wazo gani ambalo liko ndani yako ambalo lina nguvu, na kuna wazo gani ambalo limeingia ndani yako linapingana na wazo la kumcha Mungu. Nenda kaangalia ndani yako. Wazo lingine nasema wewe ni mtumishi unajitazama, mimi ni mtumishi. Wazo linasema wewe watumishi wanafanana kama wewe. Acha. Inakuja wazo wewe ni mtakatifu, ukijitazama ulivyo unakuta utakatifu na goma. Lakini wazo ndani linasema wewe ni mtakatifu. Nakoma. Nisikilize vizuri. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu unaweza ukalipata kwa njia ya kuomba, na unaweza ukalipata kwa kumuuliza Mungu kwa kuomba. Unaweza ukalipata wazo ukitulia tu mwenyewe, unaona wazo linainuka ndani kwamba mimi ninachotamani ni hiki, lakini haya mengine haya yameinuka tu. Sikiliza. Huwezi kutenganisha wazo la Mungu na maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanategemea wazo la Mungu. Analijua, alijui. Hata kama alijui, lakini wazo la Mungu ndio maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanategemea wazo la Mungu. Kumbuka hilo, usisahau. Usisahau. Maana kwa nini nianze kumuuliza Mungu wazo la Mungu ni nini kwangu? Nisikilize, wazo la Mungu kwako ni kwa sababu ya maisha yako. Maisha yako ni kwa sababu ya wazo la Mungu. Huwezi kutenganisha hivi vitu viwili. Kama kuna wazo la Mungu kwa ajili ya maisha yako, unajua Mungu anaweza akakusaidia kupata wazo, ukasoma na ukasomea elimu fulani, na usijue kwa nini umesomea hiyo elimu, na ukafika mahali ukashangaa ghafla kuna kitu kimeinuka ndani yako. Kimeinuka. Unajua nini kimeinuka? Unashangaa Mungu anakuambia kazi ile. Nimeona watu wengi mimi ambao wamesomea ualimu, alikataa akasema mimi nataka kuwa mwalimu, mwalimu, mwalimu wa shuleni, mwalimu wa shuleni. Lakini baadaye Mungu aliinua kipawa cha kufundisha watu neno la Mungu. Wengi nimekutana nao. Kwa alipokuwa anasoma alifikiri anasoma kwa ajili ya hiyo, lakini kumbe Mungu anataka kumpitisha kwenye ualimu. Lile wazo la Mungu lilimsukuma kwenye ualimu, likamsukuma kwenye ualimu wa dunia. Ghafla akawa kitu kingine. Wazo, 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 wazo. Angekuwa leo mwalimu wangu ungemuuliza, angekwambia mimi nilikuwa napenda science kuliko kitu kingine, na nilikuwa napenda hesabu kama nakunywa maji. Hesabu nilikuwa sihitaji kuanza kuchukua kuleta kufanya chochote. Wewe niambiage tu niyo nataja majibu. Kilikuwa ndani yangu. Kilikuwa ndani yangu. Na hiyo ilisababisha mpaka wazungu walitaka kunitoa Tanzania. Lakini Mungu alivyofanya sikuweza kuondoka. Sijui kilitokea nini nikaondoka, ningeondoka muda mrefu. Miaka 20 na kitu nisingekuwepo. Sikiliza, nini? Ni kitu kimekaa ndani. Sasa unapoingia mzigo wa uponyaji, mzigo wa maombezi, Mungu anasema nimekuita kwa ajili ya uponyaji. Haikusumbui kwa sababu kule ndani kuna kitu, kuna kipenda kinachofanana. Haleluya. Haleluya. Ni kitu kipo tu. Nenda kaangalia. Ilikuwa kwangu ni rahisi kuchukua wanyama na kuwapasua, na nilikuwa napenda kuangalia, kuhesabu vilivyoko ndani, nitahesabu hata kama ni mbavu ziko ngapi, nitahesabu vilivyoko ndani ya mnyama. Ndani yangu natamani kujua vilivyoko na mpangilio wa mnyama alivyoumbwa. Haleluya. Nisikilize. Hauwezi kufanikiwa. Hebu nisikilize. Hauwezi kufanikiwa kama utakuwa nje na wazo la Mungu. Hauwezi. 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 Hata kama ukifanya kazi kwa bidii, Hawezi kufanikiwa. Na kuna watu wana kazi, amepata kazi, ameajiriwa, na ameajiriwa hajui kwamba ile ajira msukumo ni wazo la Mungu. Anataka kutoka kwenye kazi ni kwa sababu hajui kwamba ile kazi ilikuwa ni msukumo, lilikuwa ni wazo la Mungu lilimuelekeza kwenye hiyo kazi. Kuna jambo Mungu anatafuta, kuna utukufu anatafuta. Wazo la Mungu hawezi kutenganisha hiyo kazi na maisha yake, maana kule ndani wazo la Mungu liko hapo. Siku anataka kutoka kwenye kazi, uwe na uhakika kabisa wanaachana na Mungu na anapoteza maisha yake. Wangapi ambao wameamua kuacha kazi na maisha yao kapotea na mwishoni wakafa? Shida sio kazi, shida wazo la Mungu. Unajua kuna watu waliingia kwenye ndoa na wakujua kwamba kwenye ndoa ilikuwa ni wazo la Mungu. Aliumbwa, alitengenezwa kwa ajili ya hiyo ndoa na alikusudiwa kwenye hiyo ndoa, na Mungu alitaka kwenye hiyo ndoa akomboe watu. Kwa aliingia kama mkombozi kwenye hiyo ndoa, na yeye akafika mahali kaona ugumu wa ndoa kwa sababu ya mwanaume, akaamua kutaka kutoka. Anataka kutoka, apoteza maisha yake. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Sema wazo la Mungu. Ni muhimu sana kujua. Kwa nini? Kuna wazo gani la Mungu kwako? Kuna wazo gani la Mungu? Haijalishi watu wanasema nini kwa ni watu, sio Mungu, ni watu. Haijalishi inaonekanaje, lakini wanapokutazama wao, lakini wazo la Mungu linasema nini kwa ajili yako? Hayo ndio maisha yako. Kama hutaweza kukaa kwenye wazo la Mungu, uwe na uhakika maisha yako yatapotea. Kuna mifano mingi leo nilitaka kuisoma, mingi sana ambayo nimeweka huko ndani, mingi sana, mingi sana. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 21 na 28. Habari za Yusufu. Habari za Yusufu. Lakini kile kitabu pia Mwanzo, nimesema Mwanzo sura ya 37 mstari wa 21 na 28. Utasoma mwenyewe kama Mungu atupa nafasi, nitasoma wakati mwingine. Lakini kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 5. Yusufu alipokuwa akiota ndoto ilikuwa ni raha sana, lakini ilipofika mahali kaka zake waliinuka wakaingia ugomvi wa wao kwa wao. Haleluya! Wakafika mahali wakaanza kutaka kumuua, lakini wazo la mtu mmoja kwenye familia akasema, tusimuue ndugu yetu, tukamtumbukize mahali. Mwingine akasema, tusimdumbukize, tumuuze. Alipotoka waliyesema adumbukize mle, mwingine wakati alipata wazo akachukua akamuuza. Baada ya kumuuza akaenda Misri. Haleluya! Yusufu alienda Misri. Kwa hiyo vita ya Yusufu halikuwa wazo la shetani, lilikuwa ni wazo la Mungu. Umesikia sasa? Unaweza ukaingia mahali kwa patashika nguo kuchanika, lakini wazo la Mungu linakaa. Huyo mtu alipobeba yule Mwarabu akaenda kumuuza kwa Potifa. Bibi anaanza kutimiza unabii wa Ibrahimu ambao Mungu alisema na Ibrahimu kwenye habari ya Misri, ile Mwanzo 17. Angalia, nataka kukusemesha juu ya wazo la Mungu. Sielewi, Mungu akusaidie kuelewa kule ndani. Najaribu kusema juu ya wazo la Mungu. Linaweza likazaliwa mahali pagumu. Inawezekana ugumu unaouona huo ndani, inawezekana kuna wazo la Mungu. Sio kila ugumu unaouona kwenye maisha yako ni shetani ameachilia. Kuna ugumu Mungu anataka wazo lake liinuke. Maana kuna mambo ya Mungu kama yameachiliwa kwa ajili yako, alikusudia. Lipo wazo la Mungu kwa ajili yako. Ataachilia ugumu ambao utasababisha uende kwa mtumishi ambaye Mungu amemuita na anajua wazo la Mungu kwa ajili yako. Ukifika utashangaa Mungu ameacha kueleza habari ya ugonjwa wako, habari ya tatizo lako, anaeleza habari ya wazo lako. Unajua panauma pale, pana wewe unafaa kuwa mtumishi. Wazo la Mungu linaweza likazaliwa pabaya. Nisome kitabu cha Kutoka sura ya pili. Sura ya pili kuanzia mstari wa 11 na wa 15. Kuna kitu cha muhimu nataka uone hapo. Yaliwatokea wakina Yusufu, yaliwatokea wakina Ibrahim, yanaweza kukutokea hata wewe pia. Ukashangaa kwenye familia nzima.
Kwenye familia. Twende Pendo, Pendo mdogo. Oho. Ndio. Inatosha kwanza. Huyu ni Musa aliyelelewa kwa mfalme Farao. Pamoja na vizuri na kutunzwa nyumba ya mfalme, lakini hakusahau wazo ndani lake la kuwahurumia wa ndugu zake wa Israeli lilikuwa ndani yake. Haleluya. Hivi unajua kuna watu hata hapa unashangaa, ukilala ukiamka, ukipata shida, ukiangalia familia za watu unakumbuka familia yako kwamba familia yetu Mungu angetusaidia. Usifikiri kila mmoja na wazo hili. Unanisikia? Familia yetu Mungu angesaidia. Kuna mwingine anasema familia yetu angetusaidia kwenye uzao. Mwingine anasema familia yetu angetusaidia Mungu kwenye ndoa. Mwingine anasema familia yetu angetusaidia Mungu kwenye uchumi. Kila mmoja linainuka hivyo, limeinuka ile wazo ndani kiasi kwamba ni miaka linaishi ndani. Haleluya. Na haujui kwa nini. Wazo la Musa, wazo la Mungu la Musa. Alikuwa anatoka na wachungulia. Unajua ukiwa kwa mfalme, mfalme anakufundisha uwe mwana wa mfalme. Akufundisha uwe mwana wa mfalme, anatakiwa upende ufalme huo kuliko unavyojipenda wewe. Uipende hiyo nchi kama unavyojipenda wewe. Upende hao watu, haijalishi wanaonekanaje, kwa sababu wewe ni kiongozi wao, uwapende kwa gharama yoyote. Alafu huyu anaenda kwa ajili ya kutaka kumuua, alimuua Misri. Biblia inasema alipomuua akaenda tena safari ya pili. Walipokuta anagombana Waisraeli kwa Waisraeli, akasema we, mbona msigombane, nyinyi ni ndugu. Ile mistari hapa chini. Aambia nani wale Waebrania, aambia nani aliyekuwa kwa kiongozi wetu? Wazo la Mungu ndani yako, wazo la unaweza kumwambia ndugu, unajua ndugu, sisi tunapitia matatizo ya ndoa. Asikuelewe, asikuelewe. Anasema ni kawaida tu siku hizi kuoana kuachana ni kawaida. Unasema tunapitia matatizo ya watoto. Unaona ni kawaida tu. Ukimuuliza ndugu yako mwingine, anaona ni kawaida. Kwa sababu wazo la Mungu ndani yako haimaanishi kila mtu atalichukua. Umenielewa? Haleluya. Haleluya. Jifunze kutafuta wazo la Mungu ndani ya mawazo yako. Jifunze kutafuta wazo la Mungu ndani ya mawazo yako. Ndani ya mawazo yako hayo hayo yanakuja kawaida kawaida, kama alivyokuja kwa kina Ibrahim, kama alivyokuja kwa huyu aliyemsukumia mwenzake akasema ngoja tumuuze tupate hela aende Misri Yusufu. Lilikuwa ni wazo la Mungu. Ni kweli atapata hela, lakini Mungu amekusudia kutimiza unabii wa Ibrahim. Haleluya. Wazo ndani ya mawazo yako, tafuta wazo la Mungu. Ndani ya mawazo yako tafuta wazo la Mungu. Ndani ya mawazo yako tafuta wazo la Mungu. Ndani ya mawazo yako tafuta wazo la Mungu. Tafuta wazo la Mungu. Tafuta wazo la Mungu. Maana ndani ya wazo la Mungu ndipo yalipo mafanikio yako. Ndani ya wazo la Mungu ndipo yalipo mafanikio yako. Wazo la Mungu linapokuwepo, unapokaa ndani ya wazo la Mungu, kuna mafanikio ya Mungu yapo kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi kama kuna ugumu wa kiasi gani, lakini wazo la Mungu, wazo la Mungu. Haijalishi watu wanainuka kiasi gani. Unajua kuna wakati mwingine unapata shida kueleza. Unajua ndugu zetu ukoo huu na shida hii. Sema huyu anataka kupata cheo kwenye ukoo nini? Wakati mwingine ukiwa unaeleza ndugu habari ya matatizo ya ukoo wao, unakuta wanaona wewe kama ni mtu anayetaka cheo kwenye ukoo wa tawala. Haleluya. Tafuta wazo la Mungu ndani ya mawazo yako. Jifunze kuyaombea ufahamu wako, kuombea mawazo yako, uone lipi inathibitika mbele za Mungu. Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3. Wazo la Mungu, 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 wazo la Mungu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ili ufanikiwe ni lazima utafute wazo la Mungu.
Ili ushinde kwenye maisha yako lazima utafute wazo la Mungu. Ni kweli ndugu anasema lile, ni kweli una ndoa na mume anasema lile, ni kweli na wewe una mawazo yale, lakini wazo la Mungu, wazo la Mungu, wazo la Mungu. Tafuta wazo la Mungu, wazo la Mungu, hata kama litaonekana ni dhaifu, mawazo yote yaliyoko ndani yako. Na ndio maana watu wengi sana wanapuuza mawazo yanayoingia ndani yao, na imekuwa kawaida moyo wao unasahau mawazo yao. Usahaulifu umekuja kwa sababu ya upuuziaji. Haleluya. Haleluya. Yusufu angekataa kuuzwa, Musa angezuia kwenda kupambana wana wa Israeli, inawezekana wasingemjua. Kila hajanielewa. Haleluya. Inua kichwa chako nisikilize. Musa wakati anaua Misri, wana wa Israeli walienda kuambiana kuna mtoto ametoka kwa mfalme anaitwa Musa. Manake Musa mtu aliyetwaliwa majini. Yule kijana ameua, amemtetea Mwisraeli ndugu yetu. Yule kijana lakini nasemekana kama ni wa kwetu yule. Maana mtoto wa Farao hazai watoto yule. Ni tasa. Kwa hiyo yule inaonekana aliokotwa kwenye maji, na ndio maana nasema alitwaliwa majini. Sikiliza, lile wazo lilipoenda kujenga kule ndani, unaweza ukaliona ni la kawaida sana, lakini baada ya Mungu kukuinua, baada ya Mungu kukuinua, baada ya Mungu kukuinua, ghafla wale wanakumbuka kwamba huyu ndiye aliyetupigania, alipiga mtu kwa ajili yetu. Huyu kwa kweli Mungu amemwita. Jambo lingine, Mungu anataka kuona action kwenye wazo lake, unalichukuliaje? Unapolijua wazo la Mungu, tengeneza maamuzi mazito kulitekeleza hilo wazo, kwa sababu Mungu atachukua, ataanza kuachilia vitu ni sawasawa na wazo ulilo nalo. Wazo la Mungu, wazo la Mungu, wazo la Mungu, wazo la Mungu ambalo liko ndani yako, wazo la Mungu ambalo liko ndani yako. Ukishalijua, hakikisha unalijengea misingi, hakikisha unatengeneza msukumo kulitekeleza, hakikisha unashikamana nalo hilo wazo, ili Mungu apate nafasi kwako, aanze kufanya mambo kukutengenezea mazingira kwa sababu ya hilo wazo. Ipo neema ya Mungu kwa sababu ya hilo wazo, kwa sababu Mungu amekuja kwako kwa sababu ya hilo wazo. Amekupenda wewe kwa sababu ya hilo wazo, hajakupenda kwa sababu ya uzuri wako. Ingekuwa kama ni uzuri wako, malaika ambao ni wazuri hata kuliko wewe. Sijui kama wewe kutana na malaika. Kutana na malaika unaweza ukashindwa kuelewa. Ukasema hivi ni Mungu huyu ameumba, kuna upendeleo Mungu aliyeamua kuweka. Lakini ukimuuliza Mungu anakuambia mwanadamu ni bora zaidi kuliko malaika. Amewapenda, ameweka vitu vya kipekee wao wanatamani. Na wewe unatamani sura yake tu pekee yake. Haleluya. Jifunze kutafuta wazo la Mungu. Ukilipata wazo la Mungu, akikwambia hili la kwangu, hakikisha unasimamia. Haleluya. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maana najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, sio ya mabaya, kuwapa tumaini, kuwapa wokovu siku zenu za mwisho. Siku zenu za mwisho. Simama. Simama. Leo utamwomba Mungu. Mimi najua inawezekana una shida nyingi sana, lakini leo hebu ziweke pembeni shida zako. Leo tuombe Mungu wazo la Mungu. Baada ya kuomba wazo la Mungu, Mungu atatatua baadhi ya shida zako. Leo mwambie Mungu wazo lako Mungu kwa ajili yako. Wazo lako iwe kwenye familia yako, mwambie Mungu wazo lako. Iwe kwenye kazi yako, mwambie wazo lako. Iwe kwenye maisha yako, mwambie wazo lako. Wazo lako Mungu, wazo lako Mungu, wazo lako Mungu kwa ajili yangu. Wastahili wewe. Baada ya wimbo tutaingia kuomba wote. Kila mmoja aombe kwenye nafasi yake. Sawa mpendo wangu eh? Yes Lord. Abudu, achilia moyo wako. Ndio.
Bwana, kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana. Inua sana kwa Bwana. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, kupokea, yes, kupokea utukufu. Tulia mahali hapa unisikilize kidogo. Tulia, funika macho yako, tafakari, tafakari. Sijui mara ngapi umejaribu mambo yameshindikana. Sijui mara ngapi umejaribu kutengeneza familia unayoitaka na bahati mbaya imeshindikana. Sijui mara ngapi umejaribu maisha yako kusonga mbele imekuwa ngumu. Sijui mara ngapi umesikia ndani yako wazo ikisema wewe ni mtumishi na ukijaribu unaona kama haiwezekani. Lakini kwa nini ni wazo? Yusufu alipotembea kwenye wazo la Mungu alifanikiwa. Ibrahimu alipotembea kwenye wazo la Mungu alifanikiwa. Lakini nenda kaangalia kwenye maisha yako. Sijui maisha yako yanasumbuliwa na nini. Wewe unajua changamoto unayopitia. Wewe unajua, lakini wazo la Mungu lipo ambalo lingenyosha maisha yako. Lipo wazo la Mungu lingefanya uwe kama Mungu anavyotaka. Siamini kama Mungu angetaka uwe kama ulivyo. Siamini Mungu ungepitia mateso kama haya. Lakini lipo kusudi la Mungu. Anataka ulijue wazo, lengo la Mungu sio watu wateseke, wakae kwenye kusudi lake. Ramandarabasia. Anataka ukae kwenye mpango wake. Anataka ukae kwenye mpango. Ukae kwenye mpango. Kabla hujaingia kwamba lazima ufikiri maisha haya, jiulize mpaka lini? Mpaka lini nitatembea na maisha haya? Mpaka lini? Mpaka lini nitakuwa kama nilivyo? Sina uhakika kama Mungu anafurahia nilivyo. Sina uhakika. Sina uhakika. Lakini liko wazo la Mungu lililofichika. Kama shetani amejua anataka kukutoa kwenye wazo la Mungu. Anakwambia wewe ndio mwenye dhambi kuliko watu wote. Lakini sio Mungu, huyo ni shetani. Inawezekana wewe kuwa mtakatifu. Inawezekana. Anasema wewe huwezi kusali, wa kusali wewe. Sikiliza, hilo wazo sio la Mungu. La Mungu alikuumba wewe umwabudu. Ndio njia yako, ndio maisha yako. Wazo la Mungu ni uzima na afya. Wazo la Mungu ni baraka kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Mungu, nahitaji wazo lako. Mwambie Mungu, nina haja na wazo lako. Kama ni kwenye jangwa la uchumi nimezunguka nimechoka. Kama ni jangwa la magonjwa nimezunguka nimechoka. Kama ni jangwa la matatizo ya familia yatosha sasa Bwana. Oh, leo ninahitaji wazo lako nijue kwa kuelekea. Maana hata Yusufu alipokaa kwa Potifa alipata mafanikio. Hata alipotupwa gerezani ndani yake mafanikio akawako kuwa nyampala. Oh, kupitia mateso kama wafungwa wengine kulikuwa na neema ya Mungu. Omba kule ndani yako, fungua kinywa chako, omba, mwambie Mungu, ninahitaji kutoka hapa, ninahitaji kutoka. Sawa sawa na ndani yako unavyosikia. Oh, ili wazo la Mungu lianze na wewe. Ni lazima uanze kuona ndani yako kuna mahali unatakiwa utoke uende. Kantarebosh kantariko koriamanda. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji wazo lako kwenye maisha yangu. Nimechoka kutembea na magonjwa. Nimechoka kuhangaika na familia. Nimechoka kuhangaika na kazi. Nimekuwa nikifanya kazi kama wanaopata ni wengine, ni kama wanawatumikia wasiojulikana. Lakini Bwana anahitaji wazo lako. Kila mtu kwenye sekta yake, kila mtu kwenye nafasi yake, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Omba.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba ndani yako. Mwambie Bwana, maana ni Mungu anasikia, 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 anasikia. Haiwezekani ukoo mzima tufe masikini. Haiwezekani familia nzima tuwe na matatizo ya magonjwa. Haiwezekani, haiwezekani. Ipo njia kwa Bwana, na hiyo ndio tunayoitaka. Ndio maana Bwana tunamwambia leo tunahitaji kubadilika, tunahitaji kubadilisha, tunahitaji kutoka kwenye matatizo haya, tunahitaji kutoka hapa. Haiwezekani sisi familia nzima waseme sisi ndio wenye matatizo, matatizo kwenye ndoa au wasiolewa, wanaozaa nyumbani. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana kumba hili, lipo jambo la Bwana, lipo jambo la Bwana. Haiwezekani. Oh, wazo la Mungu Bwana, tusaidie, tusaidie kutoka hapa tulipo. Oh, riamanda, riamanda, riamanda. Omba ndani yako. Yes. Mwambie Bwana. Omba, omba. Hatuwezi kuishia hapa. Hatuwezi. Hatuwezi kupoteza ndugu zote, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani mpaka wafe wote na tuanze kushituka. Haiwezekani. Matatizo kwenye ukoo yanatokea sio ajali. Kuna mpango wa shetani. Oh, wacha tutafute mpango wa Mungu wa kufanya waishi badala ya kufa, wa kufanya wainuke badala ya kuzama, wa kufanya wazima badala ya magonjwa, wa kufanya wawe salama badala ya mahangaiko. Riamanda raka kariamanda robosia mandarawasia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, tembelea familia, tembelea ndoa, tembelea watoto, nikumbuke Bwana, nitazame tena, nitazame tena, na kuhitaji Bwana kwenye kipindi hiki kuliko kipindi kingine. Oh, maana kwako inawezekana. Ndio, omba, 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 omba. Mwambie Mungu mwenye nguvu kuliko wote. Ni kweli watu wameinua laana juu yako, lakini Bwana analo neno. Ni kweli umekasirikiwa kama Yusufu, lakini Bwana anayo mpango mzuri kwa ajili yako. Haijalishi umedharaulika kiasi gani, kuna mahali Bwana anataka uwe bosi wa watu. Yes, yes. Mwambie Bwana, omba, omba, omba. Haiwezekani, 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 haiwezekani umasikini kwenye familia. Bwana amesema ni Mungu wa baraka, ni Mungu anayetubariki, ni Mungu anaye kwake yote yanawezekana. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko. Hatuwezi bila Bwana, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi kushinda vita hii bila Yesu. Hatuwezi, hatuwezi bila kusali, hatuwezi bila kuomba, hatuwezi bila kumkaribia Bwana, hatuwezi kutoka kwenye madimbwi, maana maadui ni wengi, wameandaa kila majeshi yao, na sisi tunataka kutoka. Yesu tusaidie, tusaidie. Haijalishi tumefungwa kiasi gani, tuna haja na wewe Bwana, tuna haja na wewe Bwana. Oria manderebo shekenda rabanda rabesa karia manderebo. Omba, mwambie Bwana leo Mungu akukumbuke, leo Mungu akukumbuke.